Ngoma inaanza, pana huyu dada mmoja hivi ni tomboy. Dada ni mtata kinyama, unaambiwa. Huyu dada ni mkorofi mpaka sio kawaida. Yaani dada ananichapia watu mpaka sio poa. Bibia jina lake anaitwa Joy. Basi dada kesi za ukorofi kwake huwaga haziishi. Mara ghafla huyu dada tomboy Joy, huyu dada anakuja kukutana na bonge moja la msara. Mara ghafla Joy anakuja kujikuta anasaidiwa na huyu mshikaji. Na huyu mshikaji, yani mshikaji mmoja mstaarabu tu. Basi dada tomboy anakuja kujikuta anampenda kinoma huyu mshikaji Michael. Na huyu mshikaji Michael ni bonge moja la tajiri, lakini kuna mchezo wa dada tomboy anakuja kumchezea huyu tajiri. Babu, unaambiwa ilikuwa sio poa. Cha kwanza, embu subscribe channel, halafu karibu kuutazama huu mchezo mzima. My nickname, mimi naitwa Robote, na lil name, mimi naitwa Come On, you know my name, mimi naitwa Baraka, na hii inaitwa Robotingwa TV. Basi usisahau kulike video, usisahau kusubscribe channel, na usisahau kutauni on notification ili uwe wa kwanza kutazama recap mpya kila siku. Na turudi kwenye filamu. Basi ngoma inaanza ni kwenye moja kati ya mjengo mmoja wa kitajiri kinoma. Pana huyu dada anazungumza na simu, jina lake anaitwa Joy. Basi udada Joy anasema ana mpango wa kufungua bonge moja la mgahawa na kuwekeza katikati ya jiji, alafu huyu dada atakuja kuwa bonge moja la bilionea. Kumbe udada ametulia pande hizi magetoni na mama yake, maisha ni magumu kinoma. Na yote kumbe dada Joy alikuwa anaota tu. Mama akaa anamwamsha, embu amka nenda kachote maji huko, manake saa zote hapa ndani unakoloma unaota ujinga tu. Na baadaye binti Joy akawa anaamka. Joy pamoja na mama yake waga wanapigizana makelele kinoma, na bibi Joy akawa anakuja kwa mshikaji mmoja hivi. Basi huyu mshikaji ni mwanae kinoma na huyu dada Joy, manake dada Joy yeye huaga anapenda kinoma pigo za kitomboy. Joy akawa anakuja kumtembelea huyu mwanae, na Joy pamoja na mwanae wakawa wanapiga stori kinoma, manake hawa wawili ni marafiki mpaka sio kawaida. Na huyu mshikaji jina lake anaitwa Dennis. Dennis pamoja na Joy huwezi kuamini ni wana kinoma. Basi ile wakawa wanapiga mastori tu. Basi baadaye bibi Joy akawa anakumbuka, hivi kumbe nilitumwa na mama kwenda kuchota maji. Joy akawa anafunga safari mpaka kwenye moja kati ya mazingira ambayo waga wanachota maji, lakini ya mazingira kumbe kuna foleni. Lakini bibi Joy hataki kabisa kufuata foleni na huyu dada ni tomboy. Na Joy akawa anakuja kuweka ndoo yake hapa mbele. Huwezi kuamini kuna huyu dada mmoja akawa anamzingua kinoma bibi tomboy Joy. Oya, basi unaambia hawa wawili walipelekeana mikono. Yani dada Joy ni mtata hadi sio poa. Dada Joy unaambiwa alinipigia mtu. Dada Joy unaambiwa alinikandia mtu. Alafu baadaye bibi tomboy Joy akawa anakuja kukinga maji ile kibabe kinoma, hakuna wa kumzingua. Na pana huyu mama mmoja hivi akawa analalamika kinoma, anasema Joy naenda kumwambia mama yako, lakini udada Joy akawa ajali. Masaa akaendelea kusonga mbele, Joy akawa anakuja kurejea nyumbani kwa mama. Mama yake na Joy akawa mkali kinoma kwa Joy, manake Joy kashagombana na watu huko mtani. Mama yake na Joy anajaribu kumwelekeza Joy awe mstaarabu ili dada asiwe anagombana na watu, lakini Joy akawa anapigizana makelele kinoma na mama. Yani Joy hajali wala cha nini. Anasema walianza kuleta ugomvi wenyewe na mama, mimi nikawa nawatandika tu. Yani mama mimi sifagilii kabisa unyonge, eti mtu anionee mimi nitulie tu. Mama mimi siwezi nakwambia. Baadaye masaa akaendelea kusonga mbele. Bibi Joy Tomboy anafanya kazi kwenye moja kati ya mazingira kwenye mgahawa, na anafanya kazi pamoja na mshikaji mmoja hivi wa karibu kinoma na Bibi Joy, mshikaji Dennis. Basi ile wakawa wanapiga story tu. Mara ghafla huwezi kuamini akawa anapita bonge moja la mdada mmoja hivi pisikali. Yani udada dada kanyoka rula unaambiwa. Basi mshikaji Dennis mwanae kabisa na Joy akawa anamshangaa tu huyu dada, na bibi dada Joy Tomboy akanamwambia mshikaji Dennis, yani Dennis wewe usijali, kama unataka kumpata huyu dada wewe nitafute mimi, nitakupigia saundi mpaka utampata huyu dada. Dennis akawa anauliza kweli, lakini huyu dada Tomboy akawa anamwambia usijali, yani mimi nitakupa saundi za kumpata huyu dada. Dennis pamoja na udada Tomboy wakawa wanakubaliana, manake hao wawili ni marafiki kinoma unaambiwa. Basi wakawa wanaendelea kuuza hapa kwenye mgawa ambako wanafanya kazi, na siku zikaendelea kusonga mbele. Leo mara ghafla yule dada Piskali akawa anakuja kupita hapa kwenye mgahawa, na mshikaji Dennis waga anamuelewa kinoma udada. Bibi Tomboy Joy akawa anamuita Dennis huku ndani, akawa anampanga Dennis, akawa anampanga Dennis ili Dennis ahakikishe kwamba anamtongoza huyu dada ambaye kaja. Basi Dennis akawa anapangwa na udada Tomboy. Tomboy akawa anamwambia sikia Dennis, yani cha kufanya udada wewe mnunulie msosi, alafu udada muonge unaambiwa, na udada baada ya kumuonga atakuwa anakukubali kinoma, halafu baadaye ndio atakuwa demo wako. Na muda ukaendelea kusonga mbele, Dennis kweli akawa anasikiliza hizi saundi za mshikaji wake. Dennis akawa anakuja anampanga kinoma Udada Dennis huwezi kuamini kamhudumia udada Piskali msosi hapa kwenye mgahawa, alafu anamwambia udada Piskali aondoke tu. Huwezi kuamini dada kaa anaondoka kwenye mgahawa hajalipa chochote kile. Mshikaji Dennis yeye kasema atamlipia udada Piskali, manake mshikaji kamuelewa kinoma huyu dada unaambiwa. Na dada Piskali akawa anaondoka. Dada unaambiwa akachukua misosi bure kwenye mgahawa hajalipa chochote kile. Baadaye dada Tomboy akawa anakuja kumgeuka Dennis. Dennis, umemuonga ule dada misosi bure, hii pesa ambayo udada kala mimi nakwambia utalipa wewe. Basi huwezi kuamini Dennis pamoja na Tomboy ni marafiki kinoma. Dennis alikuwa tayari kashabeba ile namba kwa ile dada Piskali. Wakiwa wanarudi nyumbani na Tomboy, Tomboy akaanza kumfundisha Dennis kwamba mpigie simu afu anza kumpiga saundi. Kweli mshikaji Dennis akawa anampigia simu yule dada Tomboy, na Dennis akawa anampanga kinoma ule Tomboy. Kumbe hizi saundi zote huwezi kuamini Dennis anafundishwa na Tomboy, manake dada Tomboy unaambiwa ana saundi huyu dada, yani kama vile mwanaume. Dennis unaambiwa akawa anampanga tu dada Piskali, kumbe Dennis anafundishwa na udada Tomboy unaambiwa. Huwezi kuamini baadaye Dennis akawa anakuja kukutana na udada Piskali, na Dennis akawa anaendelea kumpanga tu udada Piskali. Lakini kumbuka Dennis hajamtongoza kabisa huyu dada, ila katengeneza naye bonge la ukaribu unaambiwa. Na ile wakiwa hapa nyumbani wakawa wana vibe tu. Dennis anamuelewa kinoma udada Piskali, lakini mshikaji Dennis huwezi kuamini anamhonga kinoma huyu dada, na mpaka sasa hivi bado hajapata chochote, ila huwezi kuamini wanafurahia tu. Huko ni upande wa pili kwa bibia Tomboy. Tomboy Joy akawa ametoka kwenye mgahawa na ile bibia anakuja kurejea nyumbani. Basi binti anakula msosi wa dunia nzima unaambiwa. Binti Tomboy ananilia msosi yani kama vile mwanaume. Mama yake na Joy akawa anakuja kumwambia binti yake, yani binti yangu nasikia unasababisha matatizo huko mtani. Binti yangu unapigana mpaka na wanaume, yani umekuwa ni binti wa matatizo tu huko mtani. Lakini bibi Joy akawa anamwambia mama, mama mimi sifagili unyonge, mtu yeyote yule ambaye atanionea mimi naruka na yeye. Siku ambayo inafuata bibi Joy akawa anaendelea kuja kuuza hapa kwenye mgahawa, na bibi Joy wanaendelea kwa karibu na mshikaji Dennis. Dennis huwezi kuamini mshikaji ni kama kituko, manake akiwaga na Joy waga anajiachia kinoma. Dennis akawa anaingia hapa kwenye mgahawa unaambiwa anavimba tu. Dennis ile analeta vituko tu. Dennis akawa anamwambia udada Joy, dada Tomboy Joy, dada sikia zile saundi ambazo umenipa, nimeshampata ule dada Piskali, yani huwezi kuamini ule dada, mimi nakwambia hivi karibuni tu nitampata. Huwezi kuamini mshikaji Dennis ni vituko kinoma unaambiwa. Oya, mwamba analikatia viuno hapa kwenye mgahawa, mpaka kuna huyu dada mteja alikuwa anakula chakula anashangaa tu, ah, huyu mwanaume vipi? Yani mpaka wateja wakawa wanamshangaa tu Dennis hapa kwenye mgahawa. Lakini mshikaji hajali wala cha nini. Mshikaji basi akaendelea kuwa karibu kinoma na udada Tomboy Joy. Basi kuna huyu mwamba mmoja hivi ni mteja. Huyu mwamba waga anakuja kula chakula mara kibao hapa kwenye mgahawa, na huyu mwamba basi baada ya kula chakula kingine waga anakikamata anakifunga anarejea nacho nyumbani. Na mshikaji Dennis ndio waga anamhudumia huyu mwamba, na Dennis pamoja na mwamba akawa wanapiga mastori kinoma hapo karibu. Kumbe huyu mwamba ndio mpenzi wake na ule dada Piskali, na Dennis yeye hajui kabisa. Leo mshikaji Dennis akaa anamwaga udada Tomboy kwamba unajua leo naenda kumtembelea yule dada Piskali, kama we dada Tomboy ulivyonieleza yule dada nimpelekee moto, basi leo naenda kumpelekea moto. Huwezi kuamini Dennis akaa anafunga safari anakuja kwenye moja kati ya baa kwa udada Piskali. Kumbe huyu dada Piskali yupo na mshikaji wake hapa kwenye baa ile wanakula buruda tu. Ha, Dennis ile anakuja anashangaa huyu dada Piskali yuko na huyu mshikaji, na huyu mshikaji anamjua alikuwa anamhudumia chakula kwenye mgahawa, kumbe ndio mpenzi wake na udada Piskali. Huwezi kuamini Dennis akawa anaumia kinoma. Dennis kashamhudumia udada Piskali pesa kama zote unaambiwa, kumbe udada yupo kwenye mahusiano na umshikaji. Huwezi kuamini Dennis akawa anaondoka, Dennis akawa anaumia kinoma, na akawa anakuja kwa udada Tomboy, basi akawa anamueleza, yani huwezi kuamini yule dada Piskali ambaye nimeshamgaramia kila kitu, yule dada, kumbe dada Piskali ana mchizi wake. Dennis akawa anakuja kumueleza Tomboy, huwezi kuamini Dennis ile analia tu. Dennis huwezi kuamini anaumia kinoma. Dennis anamwambia Tomboy, wewe umeniponza, yani Tomboy wewe umesababisha nimemgaramia yule dada, afu mwisho wa siku kumbe ana mpenzi wake, na kuja kujikuta nakosa kila kitu yani, afu na pesa zangu zimeenda tu. Mshikaji Dennis akawa analia kinyama unaambiwa. Lakini bibi Tomboy akawa anamfariji na akawa anamwambia, wewe Dennis, shida yako boya, mimi nilikwambia ukishamuonga vitu baadaye wewe mpelekee moto, shida yako wewe boya, ukawa unamtazama tu. Sasa cha kufanya sasa hivi, hebu nenda akamwambia unampenda kweli, la sivyo arudishe vitu vyako vyote. Basi kweli Dennis akawa anakuja kwa udada Piskali. Dennis anakuja kumweleza udada Piskali kwamba mshikaji alikuwa anampenda kinoma huyu dada, na ndio maana alikuwa anamgharamia kumnunulia kila kitu. Lakini bibi Piskali akawa anamwambia Dennis, Dennis, mimi sijakuomba uninunulie kitu chochote kile, ulikuwa unajipendekeza wewe mwenyewe tu. Kwa hiyo kaka mimi na wewe tusijuane, kila mmoja asepe kimpango wake, yani kila mmoja ashinde mechi zake. Huwezi kuamini.
Dada kana mkataa kabisa mshikaji, na ile mshikaji baadaye akaa anaondoka tu, na Dennis akaa anakuja kurejea kwa udada Tomboy. Basi wanaendelea kupiga mastori tu, lakini mwamba Dennis akawa analalamika kinoma kwa Tomboy kwamba Tomboy, mimi nimeenda kwa yule dada Piskali, lakini yule dada kanikataa kata kata kama anijui, alafu na dada kashakula pesa zangu za kutosha na kashasababisha mpaka nimefukuzwa kazi kwenye mgahawa, manake nilikuwa namuonga chakula bure, mpaka sasa hivi nimekaa tu hapa nyumbani. Lakini dada Tomboy akaa anakuja kumfariji mshikaji, akaa anamletea msosi na akaa anamwambia usijali, mimi nitaenda kumuonesha huyo mpenzi wake na dada Piskali na nitaenda kumtandika hata huyo dada Piskali mwenyewe, we tulia. Na bibi Tomboy akawa anaendelea kufanya kazi hapa kwenye mgahawa. Siku ambayo inafuata basi mpenzi wake na Piskali akawa anakuja. Huwezi kuamini bibi Tomboy alimpelekea vitasa mshikaji. Bibi Tomboy alimtandika mshikaji, na baadaye dada Piskali naye pia akawa anakuja. Bibi Tomboy kamtandika kinoma udada Piskali, yani huwezi kuamini bibi Tomboy kawapelekea viganja kinoma, unaambiwa. Basi bibi Tomboy kapiga wateja kwenye mgahawa ambao anafanya kazi. Dada akajua kabisa hapa kitanilamba kazi nitakosa. Bibi Tomboy Joy akaa anakimbia kwenye mgahawa, bibi ile akaa anaondoka. Na dada manake anajua kabisa hapa na msara nitakamatwa. Basi dada Tomboy huwezi kuamini akaa anakamata hati za kiwanja cha mama, na bibi Tomboy anakuja kwa moja kati ya tajiri, basi akaa anakuja kumuuzia hizi hati za viwanja. Huwezi kuamini bibi Joy Tomboy kapinda kinoma. Bibi Tomboy akawa anasaini kila kitu, Tomboy anakuja kuuza viwanja vya mama. Halafu baadaye Tomboy akaa anakuja kurejea nyumbani kwa mama. Ile mama kalala, huwezi kuamini Tomboy akaa anaingia hapa ndani na Tomboy akawa anakamata kila kitu, na baadaye Tomboy akaa anakamata ile begi lake, na baadaye Tomboy huwezi kuamini akawa anasepa. Tomboy akawa anakimbia tu, unaambiwa. Huku upande wa pili huwezi kuamini kwa mshikaji ambaye kanunua kiwanja, na mshikaji akaa anakuja kwa mama yake na Tomboy kwamba ile mali sasa hivi ni mali yangu, manake tayari mtoto wako kashaniuzia, nimesha saini kila kitu. Huwezi kuamini mama yake na Tomboy akaa anashangaa tu, manake binti yake Joy huwezi kuamini kakamata viwanja vya mama, binti kauza, alafu binti kapita hivi. Mama yake na Tomboy akaa anakuja kwa Dennis analalamika kinoma kwamba Dennis rafiki yako Joy, huwezi kuamini Joy kakamata hati zangu za viwanja na Joy kauza viwanja na tayari mtu kasha saini. Huwezi kuamini mama yake na Joy akawa anaumia kinoma. Mama yake na Joy akawa analalamika tu kwa mshikaji Dennis, anamwambia mshikaji Dennis wameshirikiana na Joy kuuza viwanja, lakini mshikaji akawa anasema hapana. Huwezi kuamini mama yake na Joy akawa anamzingua kinoma Dennis, anasema Dennis wameshirikiana na Joy kuuza viwanja. Basi Dennis akawa anapigwa kinoma na mama yake na Joy, na huku upande wa pili Joy ndio kashauza kila kitu. Bibie Tomboy Joy amekamata mkwanja, yupo kwenye gari anaelekea tauni. Kumbe udada Joy huwezi kuamini gari ambayo kapanda, kuna mshikaji kamchoma kwamba udada Tomboy Joy, dada Joy huwezi kuamini ana pesa kinoma, manake udada amekamata viwanja vya mamake ameuza. Kumbe washikaji kwenye gari wameshapewa taarifa. Huwezi kuamini washikaji wakawa wanakuja kumteka bibi Joy, na washikaji wakawa wanakuja kumnyang'anya kila kitu bibi Joy. Joy anakuja kujikuta akanyang'anywa pesa zote ambazo kauza kiwanja cha mama, na Tomboy ile akaa anashushwa tu kwenye gari, bibi anakuja kutolewa nje. Mara ghafla kwa bahati mbaya Joy akaa anakuja kujikuta kwa bahati mbaya, huwezi kuamini kamsukuma huyu muuza mayai, na dada muuza mayai ni mtata kinoma, mayai yake yamevunjika. Basi unaambiwa dada haelewi, dada yeye anachotaka ni pesa yake tu. Bibi Joy kumbuka hana kila kitu ameshanyang'anywa, lakini kwa bahati nzuri akaa anakuja mshikaji mmoja, akaa anashangaa kuna dada mmoja Joy kakabwa kinoma mazingira haya. Mshikaji jina lake anaitwa Michael. Basi Michael huwezi kuamini akaa anakuja kumsaidia bibi Joy, na Michael akaa anakamata pesa anakuja kumlipia bibi Joy kwa muuza mayai. Huwezi kuamini Michael akaa anakuja kumsaidia bibi Joy, na baadaye bibi Joy basi akaa anamueleza mshikaji Michael kwamba dada kaibiwa kila kitu na dada hata hajui kwa kwenda, na mshikaji Michael akawa anamuonea huruma kinoma dada Joy. Basi mshikaji akaa anamwambia bibi Joy usiwase, manake bibi Joy mimi nitakupeleka kwenye mjengo ambako mimi naishi. Michael akawa anamuonea huruma kinoma bibi Joy, na ile tayari kabisa akaa anakuja kumleta hapa mjengoni. Basi bibi Tomboy Joy ile akaa anashangaa tu, manake Michael anaishi kwenye moja kati ya bonge moja la mjengo wa kitajiri. Basi bibi Joy akaa anakuja karibishwa hapa ndani, na Joy wakaanza kuishi na Michael kama vile marafiki hapa ndani, wakawa na vibe tu. Joy pamoja na Michael hapa mjengoni wakawa wanapiga stori kinoma, yani hawa wawili basi wakawa karibu, wakawa zaidi ya marafiki. Na baadaye Joy akaa anakuja kabisa hiki ndio kitakuwa chumba cha kulala. Huwezi kuamini Joy akaa anashangaa tu hapa mjengoni, unaambiwa. Siku ambayo inafuata Michael anakuja kushangaa hapa mjengoni bibi Joy hayupo. Basi akawa anamtafuta kila kona ya mjengo. Kumbe bibi Joy alikuwa anafanya usafi huko nje. Huwezi kuamini Michael akawa anamwambia Joy, nilijua umeshaondoka manake nilishangaa kule ndani begi lako la nguo alipo. Lakini bibi Joy akawa anasema hapana, mimi nilikuwa nimetoka huko nje kuja kufanya usafi. Joy pamoja na Michael akaendelea kuwa karibu kinoma hapa mjengoni, unaambiwa. Na siku zikaendelea kusonga mbele. Leo mara ghafla hapa mjengoni kuna mshikaji mmoja hivi rafiki Yake na Michael akaa anaingia. Mshikaji jina lake anaitwa Daniel. Basi Daniel akaa anakuja kuzama hapa ndani. Daniel akawa anamwita kinoma Michael, lakini Michael haitiki. Lakini Daniel akitazama hapa ndani akaa anahisi mbona kama siku hizi Michael anapika. Ha? Daniel akaa anakuja kuzama mpaka huku jikoni. Akaa anashangaa kuna chakula kipo hapa jikoni. Basi mshikaji Daniel akaa anafurahia kinoma. Kumbe siku hizi Michael huaga unapika. Kumbe Daniel ajue hapa ndani Michael anaishi na moja kati ya dada, ndio ule dada Joy. Huwezi kuamini mshikaji Daniel akaa anaingia hapa jikoni akaa anapakua msosi. Mshikaji anakula msosi, anasema msosi ni mtamu kinoma yani. Kumbe Michael sasa hivi hapa mjengoni unapika, alafu umepika bonge moja la msosi mtamu kinoma yani. Mshikaji Daniel akawa anakula tu. Mara ghafla hudada Tomboy akaa anashangaa chakula hapa jikoni kimepakuliwa. Huwezi kuamini udada Tomboy, kumbuka ni mtata kinoma. Dada akawa ananikamatia bonge moja la lungu, unaambiwa. Dada anamtafuta ni nani ambaye kapakua chakula kule jikoni. Dada akawa anakuja kumuona mshikaji Daniel akawa anashangaa tu, lakini dada Tomboy haelewi, unaambiwa. Dada anamwambia utanieleza nani ambaye amekutuma upakue chakula, alafu we ni nani? Kwa bahati nzuri baadaye Michael akawa anakuja. Basi Michael akawa anasema huyu anaitwa Daniel na huyu ni ndugu yangu unajua. Na huyu dada Tomboy ndio akawa anatulia. Akawa anasema yani Michael una bahati umenitambulisha huyu ni ndugu yako. Siku zikaendelea kusonga mbele. Lakini kumbe Daniel baada ya kula chakula cha udada Tomboy, Daniel anakielewa kinoma chakula cha ule dada. Daniel ile akawa anatazama tu, unaambiwa. Daniel ni kama vile kamuelewa kinoma udada Joy, alafu anashangaa dada yupo karibu kinoma na Michael. Daniel ile akawa anatazama tu, na baadaye Daniel anaondoka sebreni. Huwezi kuamini majira ya usiku Daniel akawa anaingia huku jikoni. Daniel anatafuta msosi ambao huyu dada kapika, manake Daniel anauelewa kinoma msosi wa Joy. Lakini dada Joy akawa anamwambia Daniel, Daniel hamna haja ya kuiba chakula, manake nimeshakuandalia hiki chakula. Na bibi Joy akawa anaondoka, alafu Daniel akawa anapata hiki chakula. Chakula ni kitamu kinyama, unaambiwa. Ile Daniel anakula hiki chakula anaona kitamu mpaka sio poa, ile anajing'ata tu. Siku ambayo inafuata Daniel akawa anakuja kuzungumza na udada Tomboy, na hawa wawili wakaanza kutengeneza ukaribu kati ya Daniel pamoja na bibi Tomboy, wakawa anapiga mastori tu. Baadaye mshikaji Daniel akawa anakuja kugundua kumbe huyu Tomboy ana manguo ya kiume tu. Siku ambayo inafuata Daniel akawa anaenda kutafuta nguo za kike nzuri kinoma. Daniel anakuja kumpa udada Tomboy kama zawadi, manake Daniel anampongeza kinoma udada Tomboy kwamba dada anapika msosi mmoja mzuri dunia nzima yani. Joy akawa anakamata hizi nguo anavaa, alafu Joy akawa anapendeza kinoma hadi sio poa. Michael leo anakuja kumtazama Joy, anakuja kushangaa Joy anavaa nguo za kike mpya, alafu Joy kapendeza kinoma. Michael akawa anakuja kwa Daniel, akawa anagombana kinoma na Daniel, anamuuliza kwa nini Daniel kamnunulia nguo Joy. Daniel pamoja na Michael akawa wanagombana kinoma hapa mjengoni, kila mmoja anamgombania Joy. Daniel anamkubali kinoma dada Joy, na hata mshikaji Michael naye pia anamkubali kinoma dada Joy, lakini Daniel yeye kamnunulia nguo kabisa, akaanza kumbadilisha dada Joy. Basi Michael ile akawa anashangaa tu anagombana kinoma na Daniel, lakini Daniel akawa hajali wala cha nini. Daniel akaendelea kutengeneza bonge moja la ukaribu na udada Joy. Huwezi kuamini wanasaidiana kupika huku jikoni, yani hao wawili huku jikoni ikawa vibe tu, wapo karibu kinoma, ile wanaenjoy tu unaambiwa. Hawa wawili sasa hivi wanaendelea kufurahia kinoma, yani kama vile wapenzi. Daniel sasa hivi kanunua bonge moja la simu mpya, anakuja kumkabidhi udada Joy. Daniel pamoja na Joy wanaendelea kuwa karibu kinoma, yani hawa wawili ni kama vile wapenzi sasa hivi wanaburudika kinoma hapa ndani. Basi mshikaji Michael akawa anachungulia tu, na Michael inamuumiza kinoma, manake Michael anampenda kinoma Daniel, lakini Daniel haelewi wala cha nini. Daniel anaendelea kuwa karibu tu na udada Joy. Michael inamuumiza kinoma, anachungulia tu. Daniel pamoja na Joy wakawa wanaendelea kuvibe tu. Oya, yani hawa wawili kama vile ni mtu na mpenzi. Da, basi Michael ikawa inamkata vibe kinoma, lakini Michael hana namna, na Daniel pamoja na bibi Joy ndio wakawa wanaendelea kuvibe tu hapa mjengoni. Michael ile anaendelea kutazama tu, na baadaye Michael akawa anakuja kuzungumza na bibi Joy kwamba Joy, nakuona upo karibu kinoma na Daniel, kuna nini kinaendelea kati yenu? Lakini Joy akawa anasema hakuna chochote kile ambacho kinaendelea, jinsi ambavyo tuko marafiki na wewe na hata Daniel mimi niko naye marafiki tu. Lakini kumbe mshikaji Michael kama kuna namna anampenda kinoma udada Joy, na Michael hajamwambia. Basi Michael akawa anamuonea wivu kinoma bibi Joy. Siku zikaendelea kusonga mbele, wanaendelea kuishi wote hapa mjengoni kama familia. Lakini leo akiwa anapata chakula, Daniel akaanza kulalamika kwa Michael kwamba Michael, yani umeshapata kazi juzi tu, lakini umeshatengeneza ukaribu mkubwa kinoma na udada Joy.
Yaani wewe kwa sababu umeshapata kazi juzi tu unafikiri unaweza kuwa na kila aina ya msichana ambaye unamtaka, unaweza kuwa naye kwenye mahusiano. Michael akajikuta anasemwa kinoma na Daniel hapa ndani. Basi Michael akawa anaondoka huku amekasirika tu, na siku ambazo zinafuata Michael amekasirika kinoma hapa mjengoni. Michael ile anaondoka tu anaenda kazini, Michael hataki kabisa shobo na mtu yani. Lakini Michael yeye inamuumiza kinoma, manake Michael ndio alianza kutengeneza ukaribu na ule dada Joy. Lakini cha ajabu sasa hivi dada Joy ameshabebwa kabisa na mshikaji Daniel, na Daniel pamoja na bibi Joy wanaendelea kuwa karibu, lakini Michael huko ndani inamuumiza kinoma. Ile Michael katulia tu. Leo Daniel akaa anakuja kwa Michael anamwambia, kwa hiyo Michael, yani unanichukia mimi eti kwa sababu nipo karibu na Joy? Huwezi kuamini, Michael pamoja na Daniel wakawa wanapigana kinoma. Michael pamoja na Daniel wakawa wanapelekeana mikono hadi sio poa. Hawa wawili eti wanagombana kisa udada Joy. Hawa wawili wakawa wanapelekeana mikono kinoma hapa ndani. Hawa wawili wanakuja kujikuta wanaingia kwenye bonge moja la ugomvi kisa huyu mdada Joy. Leo mara ghafla hapa mjengoni mlango ukawa unagongwa. Udada Joy akaa anakuja kufungua mlango. Mara ghafla anashangaa mzee ambaye anaingia hapa ndani ni huyu mzee. Kumbe na bibi Joy alivyouza hati za kiwanja cha mama alimuuzia huyu mzee, na huyu mzee ndio baba yake na Michael. Mzee ana pesa kinoma, na mzee alikuwa amekuja kumtembelea mtoto wake Michael hapa mjengoni. Mzee akaa anakuja kumwona huyu binti Joy, na mzee anamjua huyu binti. Baba yake na Michael akaa anashangaa tu, yaani wewe binti Joy umeuza kiwanja cha mamako alafu umekuja kukimbilia huku mjini. Mama yako anakutafuta kinoma, umeuza kiwanja chake alafu umekimbilia mjini. Basi huwezi kuamini, Michael akaa anashangaa tu. Michael anakaa na huyu dada, kumbe dada kauza kiwanja cha mamake afu kakimbilia mjini. Huwezi kuamini, Michael akaa anakuja kugundua uovu wa huyu dada Joy. Kumbe Michael akaa anakuja kujua kumbe huyu dada Joy nilimsaidia, kumbe dada alikuwa kauza kiwanja cha mamake na dada alikuwa anakimbilia mjini. Huwezi kuamini, Joy akaa anakuja huku ndani, Joy anaumia tu. Lakini mshikaji Daniel akawa anakuja kwa bibi Joy anambembeleza tu. Joy akawa anaeleza kwamba mimi niliuza kiwanja cha mama afu nikakimbilia huku mjini, lakini baadaye nikanyang'anywa pesa zote. Kumbe ambaye nimemuuzia kiwanja alikuwa ni baba yake na Michael, na leo ndio kaniona hapa mjengoni katoa siri nzima. Huwezi kuamini, bibi Joy ile akaa anawaza tu. Lakini Daniel akaa anamfariji kinoma bibi Joy, anamwambia usiwaze, mimi nitaenda kuzungumza na Michael na kila kitu kitakuwa sawa. Siku ambayo inafuata basi wakawa wanaitana kikao hapa sebreni. Michael akaa anazungumza na Daniel pamoja na udada Joy. Joy akaa anakuja kueleza kila kitu kwamba mimi nilikuwa nauza moja kati ya mgahawa, baadaye nikaa nimeshapata msara kwenye huo mgahawa, basi nikaenda kuuza kiwanja cha mama ili nikimbilie mjini, na kiwanja cha mama nilimuuzia mzee mmoja. Kumbe mzee ndio baba yake na Michael. Basi binti akawa anakili ukweli wote unaambiwa, na binti akawa anasema sikuuza kiwanja kwa kupenda, manake nilikuwa na msara pale kijijini nikaa nakimbia. Binti akawa anaomba msamaha kinoma hapa sebreni, na binti basi akawa anamshukuru kinoma Michael kwamba Michael, asante kwa kunisaidia. Michael, wewe ulinisaidia na kunileta hapa mjengoni. Joy akawa anamshukuru tu Michael, akawa anasema sasa hivi naondoka narejea kumuomba msamaha mama yangu kwamba niliuza kiwanja chake. Michael pamoja na Daniel hapa mjengoni wakawa wanagombana kinoma, lakini baadaye wakawa wanapatana kwamba wamsamee tu ule dada Joy. Na Joy upande wa pili akawa amerejea kijijini kwa mama. Joy akawa anakuja kumuomba msamaha mama kwamba mama, samahani niliuza kiwanja chako, lakini mama anaahidi nitafanya kazi kwa bidii, mama anaahidi nitapambana kinoma, mama nitapata kiwanja chako kingine. Huwezi kuamini mama yake na Joy akawa analalamika tu, na baadaye mama yake na Joy akawa anamsamehe kabisa bibi Joy. Mara ghafla Joy akiwa ndani na mama, ile mlango ukawa unagongwa tu, kumbe ni mshikaji Michael. Michael ameshakamata hati za kiwanja, amekuja kurejesha kwa mama yake na Joy. Michael anasema nimezungumza na baba kwamba tumrejeshe tu kiwanja mama yako. Mama yake na Joy anakuja kurejeshewa kabisa hizi hati za kiwanja, kiwanja kitaendelea kuwa cha mama yake na Joy. Joy huwezi kuamini, akawa anashangaa tu, maanake Michael ameshakuja kurejesha hati za kiwanja cha mama, na Joy akawa anamuuliza Michael, kwa nini Michael umefanya hivi? Basi Michael akawa anamwambia dada Joy, Joy, kwa kipindi ambacho mimi nimekaa na wewe pale mjengoni, nimekuja kugundua Joy wewe ni mtu poa kinoma. Na Michael basi akawa anamweleza anampenda kinoma bibi Joy. Sasa hivi Michael anataka waishi pamoja na Joy, na Joy aanze kufanya biashara ya mgawa, manake bibi Joy anapika vizuri kinoma, na Michael anampenda kinyama huyu dada Joy. Michael akawa anakuja kumwambia dada Joy, we pamoja na mamako sasa hivi mtaondoka, mtahamia kwenye moja kati ya mjengo nimeshawaandalia. Huwezi kuamini, ikawa ni miezi kadhaa baadaye, dada Joy sasa hivi tayari ana mimba ya Michael, na dada Joy akawa anakuja kumkaribisha mama hapa kwenye mjengo. Huwezi kuamini, sasa hivi bibi Joy anaishi kwenye bonge moja ya mjengo wa kifahari, na bibi Joy tayari ameshaolewa na Michael, na bibi tayari ana Mimba ya Michael basi akawa anamkaribisha mama hapa mjengoni. Huwezi kuamini mama pamoja na Joy wakawa wanaburudika kinoma. Ndoto ambazo bibi Joy zamani alikuwa anaota, huwezi kuamini leo zimekuja kutimia. Bibi Joy anaishi kwenye bonge moja la mjengo wa kifahari pamoja na mama, wakiwa hapa ndani ile wakawa wanaburudika tu, unaambiwa. Joy pamoja na mama wakawa wanafurahia kinoma hapa ndani, na Michael pamoja na Joy basi wakawa wanakula buruda tu hapa mjengoni. Na baadaye bibi Joy akawa anaonekana anaongea na simu za kuwekeza pesa nyingi kinoma. Bibi Joy sasa hivi hapa ndani anakula buruda tu pamoja na mama. Bibi Joy anafurahia kinoma akiwa na mama pamoja na mpenzi wake Michael hapa mjengoni. Sasa hivi wana pesa kinoma, unaambiwa. Na basi maandishi yakawa yanapita na filamu ikawa inaisha. Dondosha komenti yako hapo chini niambie umeonaje huu mzigo wa filamu? Vipi, filamu ilikuwa unyama ni mingi sana ama filamu haikuwa unyama mingi sana? Vipi, filamu ilikuwa ni vibe mingi sana ama filamu haikuwa ni vibe mingi sana? Dondosha komenti yako, funguka hapo chini kwenye komenti niambie. My nickname, mimi naitwa Roboti, na lil name, come on, you know my name, mimi naitwa Baraka na hii inaitwa Robotingwa TV. Basi usisahau kulike video, usisahau kusubscribe channel na usisahau kutauni on notification ili uwe wa kwanza kutazama recap mpya kila siku. Lakini pia show some love kwa kushare kwa marafiki, na itakuwa ni unyama mingi sana. Na tukutane siku ya kesho kwenye next recap, na bye bye guys, I'm out here. Mwah.